Maisha ya mtu mahali hapa. Bwana asifiwe. Tumejifunza asubuhi kuhusu kumpenda Mungu kuliko kitu chochote kile. Haleluya. Na Mungu ukimpenda kuliko kitu chochote kile, lazima maisha yako yatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Atakubariki, ataonekana kwa mahitaji yako yote, atakupa ulinzi, atakupigania, atakutetea. Maanake ulimwengu tunaoishi tunao maadui pia. Adui yetu mkuu ni Shetani, na Shetani anatumia watu ili kuhakikisha kwamba hautaona maana ya wokovu kwenye maisha yako. Hiyo ndio plani ya Shetani tu, kwamba usione maana ya wokovu kwenye maisha yako, na kusudi kubwa kabisa ni ili uweze kurudi nyuma. Lakini tuna watu ambao walipambana kabisa, waliomjua Mungu wao wakapambana. Kuna watu kama Ibrahimu alimwamini Mungu akafanya, walipitia changamoto, majaribu, wakakaa miaka mingi bila watoto, lakini wakamwamini Mungu, Mungu akafanya. Naona watu kama kina Elia, hao pia walimwamini Mungu, Mungu akafanya. Tunaona pia kina Danieli, wanapoingia kwenye vita, kwenye shida, wanamwamini Mungu, Mungu anafanya. Hao watu tukiwasoma ni watu ambao walikuwa na mahusiano au uhusiano mzuri sana na Mungu. Walikuwa kila wakati wako karibu na Mungu, walikuwa wanamtaka Mungu kwenye maisha yao. Kija ukiangalia hata kwa mitume hawa ndugu zetu hawa ambapo sasa wameondoka wakatuachia hii kazi, pia wao walisimama na Mungu sana, walipigana vita, wengine waliwekwa ndani sababu ya Injili tu, walipigwa kama kina Paulo, wakati mwingine wanapigwa mpaka wanaonekana wamekufa, lakini Mungu bado akazidi kuwapa uzima. Ya kuangalia safari yao mwishoni kabisa wanakuja kumalizia na kifo kibaya wakiwa ni watu wa Mungu, ambapo Mungu angeweza kuwaepusha na hayo matatizo yote, lakini Mungu akaruhusu yakatokea. Bwana asifiwe. Inatufundisha nini? Kwa nini umeokoka? Kwa nini umeokoka? Najua usipojua kwa nini umeokoka utakuwa na shida sana. Maanake kuna mtu ambaye ameokoka.